Yani inna sha'na Isa idh khalaqahu bila abin, kesi ya Isa mnayoishangaa nyinyi kuwa Allah kamuumba bila ya baba, sio ishu ya kushangaa. Wa huwa fi babihi gharib, ni jambo geni mnavyoona, lakini ugeni wa jambo hili kashani Adam, kuumbwa kwa Isa ni kama kuumbwa kwa Adam alayhi salam. Khalaqahu min turabin, Allah alimuumba Adam kutokana na udongo ulichukuliwa hapa hapa ardhini, ukapelekwa mbinguni, ukapitishwa steji tofauti. Ulikuwa mkavu, ukatiwa maji, likawa tope, tope lile likakaa likavunda, alafu tope lililovunda likakauka maji, likawa kavu, mpaka likawa gumu kama kaure. Hilo gumu ndo akaumbiwa Adam. Kaumbwa kaja kiumbe mzima mwenye akili, anaongea, ana maarifa na kila kitu, hana baba wala mama. Kwa nini hili hamshangai? Kwa hiyo kesi ya kuumbwa kwa Isa ni kama kesi ya kuumbwa kwa Adam. Khalaqahu min turabin, Adam Allah alimuumba kwa udongo. Thumma qala lahu kun fayakun, alafu akamwambia kuwa kiumbe mwanadamu, akawa. Kuwa Adam, akawa Adam. Khalaqa au khuliqa Adam min ghairi abin wala ummin, Adam kaumbwa bila ya baba wala mama. Thumma qala lahu kun fakana, kisha Allah akauambia huo udongo kuwa Adam, akawa Adam. Falaisa amru Isa biajabi min amri Adam, kwa hiyo kuumbwa kwa Isa na mama peke yake bila ya baba haistaajabishi kama inavyostaajabisha ya Adamu aso baba wala mama. Mbona huyu hamustaajabu? Isa ndiyo kwa uwezo wa Allah kaweka mbegu ya uzazi kwenye mfuko wa mwanamke, hajaonana na mwanamme, ikafanyika mimba ya kawaida, akazaliwa mtoto kwa njia ya kawaida. Hili si la kushangaza kuliko la Adamu ambaye kaja kiumbe mzuri, hana baba wala mama. Sasa mnashangaa shangaa nini? Alhaqu min rabbik. Alafu Allah anamwambia mtume wake na anamwambia kila mwenye kusoma Qur'ani, wanadamu wanasema hivi kwamba Isa ni mwana wa Mungu. Picha inayojengeka ni kama kwamba Allah alijivinjari kidogo kimapenzi na Maryam wakapata mtoto. Ndio picha inayojengeka ambayo ni ya matusi. Allah kafanya jambo na kiumbe wake ikawa sababu ya kupatikana mtoto. Akili ya watu imewapelekea waone ni hivyo. Sasa Allah anasema hivyo sivyo, kamuumba kama alivyomuumba Adam. Sasa kama kuna watu wanaamini maneno ya watu, Allah anamwambia mtume wake na anamwambia kila mumin, alhaqu min rabbika, viumbe wangu wanasema hivi, mimi hivyo nakataa, ninavyosema mimi ni hivi. Wewe kama mumin, maneno ya kweli ya haki ni yale anayoyasema Mola wako. Usiyasikilize maneno yanayosemwa na viumbe wa Mola wako. Kuna wasemaji wawili hapa, kambi moja inasema hivi na kambi nyingine inasema hivi. Kama wewe una busara na akili yako iko salama, alhaqu min rabbik, ukweli ni ule unaotoka kwa Mola wako. Anachokwambia Mola wako ndio cha kweli kuliko wanachokisema viumbe wake. Wewe ukichukua cha viumbe umekosea. Alhaqu min rabbik, haki ni ile inayotoka kwa Mola wako. Fala takum minal mumtarin, kwa hivyo usiwe katika watu wenye mashaka. Ikawa kwa sababu kuna kauli mbili tofauti, wewe zikakuweka kwenye dilema, hujui kufanya maamuzi. La takum minal mumtarin, usiwe katika watu wenye mashaka. Sasa ni muamini nani? Mkweli ni yupi? Chukua la Mola wako, usichukue walilosema viumbe wa Mola wako. Usiwe na shaka juu ya alichosema Mola wako. Hadha huwa alqaulu alhaqu, haya maneno aliyokuambia Mola wako ndiyo maneno ya kweli. Fi Isa, kuhusu kuumbwa kwa Isa. Hivi ndo ilivyo, ukweli ndo huo.
Fala takum minashakina, usiwe katika watu wenye mashaka na hilo. Chukua alilokuambia Mola wako, hilo ndio sahihi, usilitilie shaka. Halafu Allah akamwambia mtume wake, faman hajjaka fihi, watu wametoka huko wamefunga safari kuja kukuuliza habari za Isa, ukweli ndo huu ushawaeleza, waking'ang'ania ya kwao wakaendelea kuendeleza mijadala. Faman hajjaka fihi, atakayeendeleza mahojiano kuhusu Isa kama bado hajakinai na kauli zote hizi, hoja zote hizi hazijamtosha, anaendelea kufungua mijadala. Min ba'di ma jaaka min alilmi, baada ya elimu yote hii iliyokujia kuhusu habari ya Isa, bado watu wakawa wana mashaka. Ushawapa elimu hii, bado wana mashaka nayo. Fanya maamuzi haya, yani faman hajjaka fihi, atakayehojiana na wewe kuanzia sasa kuhusu Isa, min ba'di ma jaaka min alilmi, baada ya masomo yaliyokufikia kuhusu Isa, yani min man jadalaka fi amri Isa, kuanzia sasa atakayetaka majadiliano na wewe kuhusu Isa, baada ma wadhuha laka alhaqu, baada ya haki kuwa iko wazi kwako, ushafafanuliwa kila kitu, wastabana, na iko nje hadharani inaonekanwa, bado wanataka mjadala, hiyo hoja wao hawajakinai nayo. Faqul, waambie hivi, taalau nadu abnaana wa abnaakum. Mjadala ulikuwa mrefu siku ya kwanza mpaka jioni imeingia hawakumaliza. Akawaambia, nendeni mlikofikia, nyumbani kwenu mlikofikia, maongezi yetu tuyafanye kesho. Kesho wakaamka asubuhi na mjadala, wanajadili kuhusu Isa na Ukristo na Uislamu, mpaka wamefikia mahala Allah anamwambia mtume wake, sasa kama wanaendelea na mijadala baada ya hoja za wazi walizopewa, waambie mfanye kitu kimoja. Faqul, waambie taalau nadu abnaana wa abnaakum. Huu mzozo mwepesi tu unaweza kumalizika mara moja. Nyinyi Wakristo ni watu wa Mungu kama mnavyodai, watumishi wa Mungu, mnadai mko kwenye haki na misimamo yenu ndiyo ya sawasawa, na mimi ni mtume wa Mungu, japokuwa mnanipinga, nina hakika niko kwenye haki na ninayoyasema ni ya sawasawa. Tunabishana sisi na nyinyi kuhusu haki ya huyo Mungu wa kweli aliyeumba. Sasa Mungu yupo, sisi na nyinyi ni viumbe wake. Mungu madamu yupo na ana uwezo wa kila kitu, ana uwezo wa kulitatua hili swala kiurahisi kabisa. Cha kufanya ili tumalize mijadala, taalau nadu abnaana wa abnaakum, tufanye jambo moja, tujumuike pamoja, tuwaite watoto wetu na watoto wenu, yani mimi na watoto wangu na nyinyi mlete watoto wenu, familia zenu, tukae kwenye uwanja mmoja hadharani. Wanisaana wanisaakum, sisi tutaita wake zetu, yani mimi nitaita wake zangu na nyinyi mje na wake zenu, familia zenu zote ziwepo hapa. Wa anfusana wa anfusakum, na sisi tuloendesha mjadala, mimi mwenyewe na nyinyi wahusika wote muwepo. Yani mimi na nyinyi, kila mmoja asogeze familia yake hapa. Thumma, kesha tukishakusanyika pamoja, nabtahil, tuombe kwa unyenyekevu, kwa dhati kutoka nyoyoni mwetu, tumuombe huyo Allah tunayemkubali. Nyie mkimwita Mungu Baba, mkimwita nani, tumuombe huyo Allah wa kweli, muumba wa mbingu na ardhi. Tuombe kutoka nyoyoni. Ibtihali ni zile dua ambazo mtu anaomba kwa ikhlasi, kafikwa na jambo anamuomba Mola wake kutoka moyoni. Kwa hiyo tuje hapa tukae uwanjani tumuombe kwa dhati ya nafsi zetu Mola wa kweli. Katika maombi yetu, fanaj'al la'natallahi 'ala alkadhibin, Tujalie laana za Allah ziwashukie watakaokuwa waongo. Yani nyinyi mnaomba na mimi ninaomba, tunamuomba Allah mmoja, Mungu muumba, sio mwanawe wala rafiki yake kama mnavyosema nyinyi, wako wengi. Sinafahamu muumba ni mmoja. Kwa hiyo tumuombe huyo muumba wa mbingu na nchi. Sisi tunabishana kuhusu jambo, hawa wanasema hivi na sisi tunasema hivi. Inawezekana wao ni wakweli, sisi waongo, na inawezekana sisi ndo wakweli, wao waongo. Sasa tunakuomba wewe Allah uwe muamuzi kwenye mjadala wetu huu. Walio waongo kati yetu sisi na hawa washushie laana zako. Allah ataamua. Mmefahamu hiyo? Wamekuja na maswali yamejibiwa, wametaka hoja na dalili wamepewa, bado hawajaridhika, wanang'ang'ania walichonacho. Wakaambiwa hili suala litamalizika kiurahisi mkifanya hivi: kusanyikeni pamoja, halafu muombe Allah awe muamuzi, walio waongo kati ya haya makundi mawili awashushie laana zake. Kwa hiyo laana zikishuka kwa waongo, waliokuwa wako kwelini watatanabahikiwa kwamba sisi kweli ndo tuko sawa, na wengineo waliokuwa hawapo kwenye huo mjadala watakuwa washajua sosi ya mjadala ni kuhusu Mungu. Wamemuomba afanye maamuzi, Mungu keshafanya maamuzi. Kwa hiyo haki iko huku na huku hakuna haki. Faman yoyote atakayehojiana na wewe kuhusu Isa, min ba'di ma jaaka min alilmi, baada ya elimu yote hii iliyokujia bado hajakinai mtu, anataka kufungua mijadala, faqul, mwambie hivi, taalau nadu abnaana wa abnaakum, tufanye maamuzi ya pamoja sisi na nyie, leteni watoto wenu na sisi tunaleta watoto wetu, wanisaana wanisaakum, tutaleta wake zetu na nyinyi mlete wake zenu, wa anfusana wa anfusakum, na sie wenyewe tuwepo na nyinyi wenyewe muwepo mahala pamoja. Thumma nabtahil, halafu tuombe kwa unyenyekevu mbele ya Allah, yani natadarrau ila Allahi, tunyenyekee kwa maombi kwa Allah. Fanaqulu, katika kunyenyekea kwetu kuomba tuseme hivi, Allahumma la'anil kadhibi minna fi sha'ni Isa, ewe Allah, mlani aliyekuwa ana dhana za uongo kuhusu Isa miongoni mwetu, anayemdhania Isa visivyo mlani, njoni tuombe laana. Falamma daahum ila almubahala, Mtume alipowaita hao mahasimu zake, wageni wake walokuja kujadiliana naye, alipowaita wafanye mubahala, imtanau, walikataa. Yani si jambo la kumaliza mzozo. Nyinyi si mnatuambia sio wapotofu, basi tuombe laana. Wamekataa wao. Kituko yani. Ilikuwa sinje wakubali tu kiurahisi, maana wao wako kwenye haki. Tumuombe Allah kwa unyenyekevu. Na hapa kuna mtume wa Allah, angeomba ufafanuzi lazima ungepatikana immediately, instantly ufafanuzi ungepatikana, na wao wanajua. Kwa hiyo wakakataa kushiriki kwenye mubahala. Imtanau, walijizuia, hawakukubali. Wakabilu ljizya, wakakubali, basi tutakuwa tuko chini yako, wewe ndo kiongozi, tutatoa jizya, tutatoa jizya bwana, tumekubali kuwa chini yako, lakini sisi hatukukubali kufuata dini yako, tutatoa jizya. An Ibn Abbas annahu qala, imesimuliwa na bwana Abdullah ibn Abbas kuwa amesema, lau kharaja alladhina yubahiluna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, kama wangelithubutu kukubali kufanya huo mubahala wale waliokuja kujadiliana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, la rajau la yajiduna ahlan wala mala, wangerudi kwao wasikute watu familia wala wasikute mali. Yani Allah angeliiteketeza eneo lao lote la Najirani kama alivyoangamiza umma zilizopita. Na haya amesema Ibn Abbas kwamba Mtume ndo amesema hivyo.
Ilikuwa ndo kesi ya kumaliza mjadala huu usoisha. Basi njoni tujumuike pamoja, tuombe kutoka moyoni. Sisi na hawa nani mkweli? Aliyekuwa muongo Allah mlani. Basi anasema kama wangelikubali wakaja pale kwa ubishi walionao, wangerudi hawa viongozi kule mjini kwao wasikute chochote, Allah keshateketeza mji mzima. Qala Abu Hayani, mwana wa chuoni Abu Hayani anasema wa fi tarki nasara almulaanata, kitendo cha hawa manasara kukataa huu mulaana, yani mkutano wa kulaaniana, kuombeana laana, kitendo cha hawa Wakristo kukataa kulaaniana, liilmihim bisidqihi, ni kwa sababu wanajua ukweli wa Muhammad, wanajua alichosema chote ni kweli, na wakajua hii tukiikubali inakula kwetu, hapa haendi mtu. Shahidun adhimun ala sihhati nubuwatihi, huu ni ushahidi mkubwa wa usahihi wa utume wake, ambao wao kama wamesoma Injili wamekuta sifa za Muhammad zimezungumzwa kwenye kitabu chao cha Injili kama Qur'ani inavyosema. Thumma qala ta'ala, kesha Allah mtukufu akasema, inna hadha lahuwa alqasasul haqu, wallahi haya tunayokusimulia ni simulizi za kweli, ni visa vya kweli, ni matukio ya kweli, sio vitu vya kutunga au vya kubuni. Hadha alladhi qasasnahu alayka ya Muhammadun, haya tunayokusimulia ewe Muhammad, historia za waliopita zamani na mambo yaliyojiri na hivi tunayokusimulia ewe Muhammad, fi sha'ni Isa, kuhusu habari ya Isa, tangu kupatikana kwake mimba, kuzaliwa kwake, yaliyomfika katika maisha yake ya kazi. Huwa alhaqu alladhi la shakka fihi, yote haya, huu ndio ukweli, ndio haki ambayo haina shaka ndani yake. Kwa hiyo wewe usiwe na shaka juu ya tuliyokuambia, sisi ndo tumekwambia kitu pure. Wama min ilahin illa Allahu, na hawa unaosema kuna miungu watatu, sijui Baba, Mwana na Roho na nini, si kweli. Katika ulimwengu huu mitume wote waliotumwa wanakuja kufikisha kwa watu la ilaha illa Allah, hakuna mola anayepasa kuabudiwa kwa haki ila Allah mmoja, muumba wa ulimwengu, mbingu na ardhi. Wama min ilahin, hakuna mola mwingine yoyote awaye illa Allahu, Allah mwenye kuabudiwa na watu ni mmoja tu, Allah. La yujadu ilahun ghairullahi, hapatikani kwenye maeneo ya ulimwengu mola mwingine yoyote zaidi ya Allah. Wa fihi raddun ala nasara, kipande hiki cha maneno ni jawabu ya kuwaradi manasara fi qaulihim bitathlithi, kwenye maneno yao ya utatu mtakatifu. Si kweli, hakuna nafsi tatu za Mungu, Mungu ni mmoja tu. Wa inna Allaha, na hakika ya Allah, lahuwa alazizul hakim, yeye ndiye mwenye nguvu katika ulimwengu huu wa kufanya atakalo bila ya kukwazwa na yoyote. Lakini Allah hufanya mambo yake kwa hikma, hakurupuki tu, anafanya jambo akaliweka kila analolifanya mahala pake. Huwa jalla shanuhu, Allah ambaye habari zake ni tukufu. Alazizu fi mulkihi, ana nguvu kwenye ufalme wake, hufanya atakalo bila ya kukwazwa. Alhakimu fi sunaihi, lakini matendo yake anayoyafanya anayafanya kwa hikma ya hali ya juu. Fa in tawallau, baada ya kuwasomea haya hawa watu wengine wakikataa, wakipuuza, fa inna Allaha alimun bilmufsidin, elewa Allah ana elimu ya kutosha kuwajua watu mafisadi. Hawa ni waharibifu tu, hawautaki ukweli, wanaukataa kwa makusudi. Kama wanakataa ukweli, wewe ujue Allah anawafahamu viumbe wake mafisadi, anawajua. In a'radu anil iqrari, wakikataa kukiri, wakikataa kukubali bitauhidi, kwamba Allah ni mmoja peke yake, wakaukataa ukweli huu uliozungumzwa na mitume wote mpaka Musa, Isa, Daudi na wengineo, wamekuja kuhubiri la ilaha illa Allah.
Wakiukataa ukweli huu, fa innahum mufsiduna, hawa ni mafisadi tu, hawataki kukubaliana na ukweli. Wallahu alimun bihim, Allah anawajua hawa ni viumbe wake. Wasayujazihim ala dhalik, na hayaishii hapa, Allah atawalipa juu ya huo ufisadi wao sharra aljazai, malipo mabaya mno. Wacha ukweli uko mbele yao waukatae, lakini Allah anawafahamu na atawalipa malipo wanayostahiki. Kwa leo tutaishia hapo, ila nitarudia haraka haraka tafsiri ya neno kwa neno. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idh qala Allahu, kumbusha aliposema Allah, ya Isa, ewe Isa, inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, mimi nitakunyanyua kwangu, halafu nitafanya mambo baada ya kuondoka kwako, baada ya kukunyanyua, halafu nitakuja kukufisha baadaye utakapofikia wakati wako, kama tulivyosoma inni rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru wa mutawaffika idha hana alawani, mimi nitakunyanyua, nitakutakasa kutokana na walivyokuchafua makafiri, nitauelezea ukweli ulivyo, halafu ndo nitakuja kukufisha baada ya wakati wako kufika. Wajailu alladhina tabauka fawqa alladhina kafaru ila yaumi alqiyama, nitawajalia waliokufuata wewe kwa dhati watakuwa siku zote wako juu ya wale waliokufuru mpaka siku ya Kiyama. Thumma ilayya marji'ukum, halafu nyote marejeo yenu ni kwangu. Fa ahkumu bainakum fima kuntum fihi takhtalifun, mkirudi kwangu nitakuja kuhukumu baina yenu kwenye yale mliokuwa mnahitilafiana hapa duniani. Ufafanuzi tutaukuta huko mbele. Fa amma alladhina kafaru, ama wale waliokufuru wakaukataa ukweli wakapinga utume wa Isa, fa uadhibuhum adhaban shadida, nitawaadhibu adhabu kali, fi dunya wal akhirah, duniani na akhera. Kwa sababu hata nyakati hizo vita vilikuwepo na wao walikuwa wanapambana na walikuwa wanapatwa na madhara kwenye vita. Wama lahum min nasirin, na nitakapowapa adhabu ya akhera hawatompata wa kuwanusuru. Wa amma alladhina amanu, na ama wale walioamini, waamilu salihati, imani yao wakaitia kwenye matendo, fayuwafihim ujurahum, Allah atawalipa kamili ujira wa amali zao. Wallahu la yuhibbu dhalimin, Allah hawapendi madhalim, hawa wanaofanya dhulma hapa duniani sasa hivi Allah hawapendi, ni viumbe wake lakini hawapendi. Dhalika natluhu alaika, haya ndiyo tunayokusomea ewe Muhammad. Min alayati wadhikri alhakim, hizi ni katika aya za kitabu ulichopewa na ni ukumbusho wenye hikma. Inna mathala Isa inda Allahi, hakika ya mfano wa kuumbwa kwa Isa mbele ya Allah, kamathali Adam, ni kama mfano wa kuumbwa kwa Adam. Khalaqahu min turabin, Allah alimuumba Adam kwa udongo tu. Thumma qala lahu kun fayakun, halafu akamwambia kun, kuwa Adam, na akawa. Hakuwa na baba wala mama, kaumbwa binadamu mzuri kakamilika. Alhaqu min rabbik, ukweli ni huu unaotoka kwa Mola wako, usibabaishwe na yanayosemwa na wengine. Fala takum minal mumtarin, usiwe katika watu ambao huu ukweli wana mashaka nao. Wewe chukua kitu ambacho umepewa sahihi, ni hichi kilichotoka kwa Mola wako, usikitilie shaka. Faman hajjaka fihi, atakaendelea kuhojiana na wewe kuhusu Isa, min ba'di ma jaaka min alilmi, baada ya yaliyokujia katika elimu. Hoja zote hizi ushapewa kitu, ushawekewa wazi, mashaka yako wapi tena? Watakaoendelea kujadiliana na wewe kuhusu Isa baada ya elimu iliyokufikia, faqul, wewe waambie tu, simply waambie tu, taalau nadu abnaana wa abnaakum, haya tukubaliane, tuite hapa watoto zetu na watoto wenu, wanisaana wanisaakum, Wake zetu na wake zenu, wa anfusana wa anfusakum, tuwepo na sisi wenyewe, mimi na nyinyi. Thumma nabtahil, halafu tuombe kwa unyenyekevu kwa Mola wetu, tuombe maombi kutoka moyoni, tumwambie asa Allah. Fanaj'al la'nata Allahi ala alkadhibin, tujalie kwenye maombi yetu tutakayoyaomba Allah ashushe laana zake kwa wale ambao watakuwa waongo baina yetu sisi na nyinyi. Allah, hebu tufafanulie hili jambo, uweke wazi ukweli, wale waliokuwa wameshikilia msimamo wa uongo washushie laana zako. Sasa kama mimi ndo muongo, ni muombe Allah, kama mimi muongo nipige laana, na kama wewe muongo umuombe Allah, kama mimi muongo nipige laana. Waambie wafanye hivyo, tumalize hili swala. Hawakuja, wanasema wameingia mitini.